Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah Jalla Jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah hamdan hamda wa shukru lillah shukran shukra wa usalli ala nabiyina Muhammad ibn Abdullah salatan tanfa'una yawm Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Baada kumhimidi Allah, kumtakia rehma na amani Rasulullah kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, bado tunaendelea na aya ya 107 ya Suratul Anbiya ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, nasi hatukukutuma hatukukuleta ila uwe ni rehma kwa walimwengu. Rasulullah ni rehma kwa binadamu, Rasulullah ni rehma kwa majini, Rasulullah ni rehma kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Rasulullah ni rehma kwa wanyama, Rasulullah ni rehma mpaka kwa majabali, mpaka ambavyo si binadamu wala si majini. Rasulullah ni rehma kwao. Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kitu kinachomfanya astarehe kwacho au kwalo ni as-salah. Bali alikuwa akimwambia Bilal, Bilal arihna biha, ewe Bilal tustareheshe, adhini, qimu, tuweze kustarehe na sala. Pumbao lake ni sala. Bal alipokuwa katika maradhi yake ya mwisho, Mtume alipokuwa yuwafa, kilugha ya kikwetu alipokuwa sasa ashakabiliana na malakul maut, Mtume alikuwa akihusia akisema as-salah as-salah wama malakat aymanukum. As-salah as-salah. Ilikuwa riwaya, upokezi unatuambia mpaka sauti yako ilikuwa haitoki tena Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. As-salah as-salah, alivyokuwa akihusia sala mpaka yuwafa, ausia watu wasali. Wama malakat aymanukum, na kilichomiliki mkono wenu wa kulia, yani wake zenu. Akhi alkarim, tunavyokosa. Naam, kullu ibn adama khata. Hawa wake ambao Allah ameturuzuku ni amana kwetu. Sasa hiyo anasa, pumbazo aliyokuwa akiipata kwenye swala, juu ya yote hayo, Anas ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema kuwa Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, Inni, yani Mtume asema, la adkhulu fi salah, huingia kwenye swala, wa ana uridu italatuha, na mimi lengo langu katika ile swala ni kuifanya iwe ndefu, asikia raha ataka ile swala iendee. Fa asma'u bukaa sabiy, nikasikia ya Allah kilio cha mtoto. Faatajawazu fi salati mimma a'lamu min shiddati wajdi ummihi min bukaihi, asema huingia katika swala kwa lengo kuwa mimi nitaijalia ile swala iwe ndefu, lakini nkasikia kilio cha mtoto, nkaifupisha swala hiyo, nkajua kuwa kilio kile kinamwathiri mama. Mama, ya Allah, mama ana huruma, lakini mwenye huruma zaidi ni Allah. Siku hiyo katika vita vishakwisha, kuna mateka, anaonekana mwanamke anahangaika maskini, kila akiona mtoto anamleta kifuani, anamnyonyesha, anamweka, anatafuta, anatafuta, kumbe alikuwa kapotewa, amepotewa na mtoto wake radhia, mtoto wake bado mdogo kapotea. Nataka utasawar kana kwamba sasa tunaiona hii picture mbele yetu. Anatafuta, anahangaika. Alipompata mtoto wake akamnyonyesha. Ya Allah, furaha iliyoje! Akaondoka. Mtume akawauliza masahaba na kuomba mswalie Rasulullah, mwafikiri mama huyu aweza kumtia mwanawe motoni? Wakamwambia, la ya Rasulullah, haiwezekani, mama hawezi kumtia mwanawe motoni. Akasema Mtume, lallahu, lamul qasam, Mtume anaapa, lallah, wallahi, lallahu arhamu, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kuliko huyu mama kwa mwanawe. Allah. Yuko mmoja katika mabedui, mzee ameugua akakaribia kufa, akaambiwa, wajua we wafa? Akasema naam. Ambiwa we wafa. Asema nikifa nenda wapi? Akaambiwa ukifa wenda kwa Allah. Akatabasam, akatabasam, akasema ya Allah, furaha iliyoje kuwa nafa, kwani nenda mimi sasa kwa Allah Arrahman, mwingi wa rehma, Allah Arrahim, mwenye kurehemu. Uoga gani? Mimi nenda kwa aliyeniumba, aliye na huruma zaidi kuliko babangu na mamangu. Mtume asema lallahu, Allah ana huruma zaidi kuliko huyu mama kwa mwanawe. Mtume asema inni la adkhulu fi salah, naingia kwenye swala mimi kwa lengo kuwa leo swala hii nitaitawilisha, halafu faj'a nasikia kilio cha mtoto, hivyo huifupisha swala yangu kwa kujua ile shida ya mapenzi, huruma ya mama kwa kile kilio cha mwanawe, huruma yake na watoto. Siku hiyo masahaba wamekaa na Mtume, mara kukaja mzee ataka kuruka watu. Watu ni tofauti kimaumbile, kitabia. Baadhi yao wakachelewa kidogo kumfungulia au kumpanulia ile njia apite. Mtume akamhurumia yule bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhurumia, ameona kidogo huyu hakupewa ile huruma ya kuwa haraka amfikie Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si kati yetu sisi asiyemhurumia kumfanyia huruma mtoto, wa yuwaqqir kabirana, na asiyemheshimu mzee. Laisa minna man lam yarham saghirana, si kati yetu sisi, hawi miongoni mwetu sisi asiyemhurumia mtoto, wa yuwaqqir kabirana, na asiyemheshimu mzee. Ya Allah. Na baadhi ya waja wema wanatuambia, unapomuona mtu aliyekupita kwa umri, yani mzee au amekupita kwa umri, mtu mzima, unasema ili kumpa heshima, sabaqani ila alislam, amenitangulia katika Uislamu huyu. Huyu amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah mbele yangu, bal ameisema mara nyingi kuliko mimi. Unapomuona mtu mkubwa wako wasemaje? Wasema sabaqani ila alislam, kanitangulia katika Uislamu huyu. Na ukimuona mtu ambaye ni mdogo wako kwa umri, usimdharau, sema sabaktuhu ila dhunub, nimemtangulia katika madhambi, nimeanza kufanya madhambi mbele yake. Umefahamu nini? Unapomwona mkubwa wako wasemaje? Sabaktuhu, au unasema sabakani ila alislam, amenitangulia katika Uislamu huyu. Huyu kafanya kheri nyingi, huyu kaswali zaidi yangu, ili umpe heshima yule mkubwa wako. Na wewe ambaye ni mkubwa kwa umri, usimdharau aliye mdogo, bali ukimuona mdogo wako kwa umri wasema sabaktuhu ila dhunub, nimeanza kutenda madhambi mimi mbele yake, nimemtangulia katika madhambi. Hii ndiyo dini yetu, hii ndiyo dini yetu. Sisi ni wafuasi wa Muhammadun Rasulullah. Kuwa na fakhri, furahi kwa kuwa wewe ni mtu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Anas ibn Malik atuambia, ma raaitu ahadan kana arhama biliyal min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sikumuona mtu yoyote yule alikuwa na huruma kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Babake Sayyidina Abu Bakar anaitwa Abi Quhafa alichelewa kusilimu mpaka ilipofika fathu Makka, ilipokombolewa Makka, Abu Bakar akaenda akamchukua babake, na alikuwa ni mzee kwa umri, mzee sana, akimleta ili aje amsalimie na asilimu. Kaja aje amsalimie Rasulullah na asilimu, atamke shahadatain mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo ilikuwa katika Al-Kaaba, bait fil baitul haram, nyumba tukufu hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno yafuatayo. Waonaje ukimsalia Rasulullah? Sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alhabib, anapotajwa Alhabib, mpenzi, kipenzi Rasulullah, msalie kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie, akasema halla tarakta shaykha fi baitihi hatta akuna ana atihi fihi, Kwa nini hukumwacha huyu mtu mzima nyumbani kwake mpaka mimi Rasulullah nimjie nyumbani? Ya Rasulullah. Mtume amwambia, kwa nini hukumwacha nyumbani? Mimi yanipasa mimi Rasulullah kumjia. Mtu ambaye si Muislamu, lakini kukuonyesha Rasulullah alivyokuwa akiheshimu wazee. Mtu ambaye si Muislamu. Mtume amwambia Abubakar, kwa nini hukumwacha nyumbani ukaniacha mimi Rasulullah, mimi mtume? Ya Allah, angalia unyenyekevu wa mtume. Hakusema huyu ni mzee, hajasilimu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma, hatukukuleta ewe mtume Mwenyezi Mungu ili uwe rehma kwa walimwengu, na hatukukutuma. Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka, yani nasi, yani sisi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu. Huyo ni mzee. Katika siku hiyo anaonekana mtume anacheza na watoto. Fahadha Usama bnu Zaid yarwi fayaqul, Usama bnu Zaid alhib ibnu alhib atueleza Usama bnu Zaid alikuwa akipendwa sana, alikuwa akiitwa mpenzi, mtoto wa mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaakhudhuni fayuqiduni ala fakhdhihi, akiniweka katika paja lake, wa yuqidu alhasan ala fakhdhihi alakhar, akimweka Alhasan yani mjukuu wa Mtume akimweka katika paja jingine, thumma yadhumuhuma, kisha anawakumbatia, thumma yaqul, kisha anasema Allahumma arhamhuma fa inni arhamhuma, e Mwenyezi Mungu warehemu, kwani mimi nawahurumia, wahurumie hawa, kwani mimi nawahurumia. Na kuna wakati mwingine alikuwa akimweka pia Al-Hasan wal-Husain. Lakini mwangalie Mtume alivyokuwa na huruma na wazee, alivyokuwa huruma na jabali, alivyokuwa na huruma na watoto. Hadha huwa nabiyuna, huyu ndiyo mtume wetu. Hadha huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, huyu ndiyo mtume, rehma na amani zimfikie. Hadha huwa Muhammadun Rasulullah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Je, huoni jinsi Mola wako alivyowafanya watu wenye ndovu? Kumwangalia vile ambavyo Allah jalla jalaluhu alivyomtakasa Mtume Muhammad. Ni wahi aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametakasa ubongo wa Rasulullah kwa kusema ma dhalla sahibukum wama ghawa. Akataka Waarabu kuwa wende wakifanya ibada huko, wala hatamki kwa matamanio ya nafsi yake. Jina la mtume wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam.